Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu.
Mambo vipi mtazamaji wa J&R Mtita TV? Mimi naitwa Babu Ali na tuko kwenye exclusive interview na Roger Simba. Mara kadhaa umekuwa ukimuona hapa kupitia channel yetu ya YouTube ya J&R Mtita TV. Pointi ya msingi, fanya kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV, lakini pia fanya kutufollow kupitia mitandao yetu ya kijamii kwenye Instagram pale kama @jrmtitatv, TikTok pale ni JR Mtita TV na Facebook ni J&R Mtita TV. Heri ya mwaka mpya Roger Simba.
Baba, tunashukuru Mwenyezi Mungu, mwaka tumeanza vizuri. Kwanza kuona mwaka lazima ushukuru Mwenyezi Mungu. Unajua jambo jema na Mungu kataka uone mwaka. Kuna baadhi wengine wote hawapo, washapotea. Kama kwa hilo tunaweza kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Wanasemaga mwaka mpya na mambo mapya. Kweli ni mambo mapya?
Mambo mapya, mwaka umepinduka na mambo mapya. Lazima vitu vinakuwa navyo vinabadilika. Vitu vya mwaka jana tunaachana navyo, tunaangalia mwaka huu mambo yanakuwaje tena.
Mwaka jana asilimia ngapi umeitimiza kwenye mafanikio ya vitu ambavyo ulikuwa umevipanga?
Kwanza napenda sana kumshukuru Mungu. Kuna baadhi ya vitu vyangu muhimu nimevifanya. Hivyo lazima kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu ambavyo nilitaka nivifanye kwa mwaka jana, nilivitimiza, na sio kama vyote, kuna vingine nilikuwa bado sijavimalizia, na imani mwaka huu pumzi ambayo niliopewa napambana niweze kumalizia.
Hivi kwenye klabu ya Simba kwa mwaka jana naweza kusema kitu gani ambacho wewe umekifurahia sana na kitu gani ambacho hujakifurahia kabisa kwenye klabu yako ya Simba?
Mimi kwanza nimefurahi sana kama kwenda hatua ya makundi kwenye klabu bingwa. Ni jambo ambalo nimefurahia sana kutokana kwenye ligi yetu ya NBC tumekuwa kama tunasuasua pale na tunashika nafasi ya pili, na sio lengo letu. Lengo letu si kushika nafasi ya kwanza. Na kitu ambacho kingine si ambacho Simba wengi hatujakipenda, kuna baadhi ya wachezaji ambao wamepata nafasi ya kusajiliwa Simba, msaada wao umekuwa ni mdogo sana tena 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 sana. Sijaweza kujua kwa sababu Simba ni timu kubwa au klabu kubwa au pressure ya Simba au wenyewe wachezaji wanakuwa kuna baadhi hawajiamini. Sababu mtu kama unasajiliwa Simba ina maana lazima upiganie Simba. Simba inahitaji matokeo. Simba inahitaji mashabiki wapate furaha. Hasa kama unakuwa kwenye klabu ya Simba kuna vitu ambavyo Simba wanavihitaji havionekani. Kuna baadhi ya wachezaji kidogo kama wametuangusha Simba Sports pale.
Kama nani huyo ambaye alisajiliwa lakini haja perform vizuri kwa mwaka jana?
Kama Nasoro Kapama, yani tunamuona bado hajakaa katika standard nzuri. Yule Hokra yule ambaye na imani wanataka kumtoa kwa mkopo. Yaani kuna wachezaji bado kama hao bado hawako fitness sana kwa kuisupport Simba. Unajua unaposajili timu kama Simba lazima uisupport na utoe mchango wako tuuone, mashabiki wauone na klabu pia uione. Ina maana mpaka watu wanakuamini, wanakuja kukupa mkataba ili uende Simba. Waliona uwezo wako utaweza kupambana na Simba. Baadaye wanaona ule uwezo uko chini sana. Wala wakaka vichwani umetuangusha hali fulani hivi.
Kwa tunaweza kusema Simba mwaka jana ilisajili kwa miemko.
Ndio nasema kuna wachezaji wengine yaani kama wanakutajia, yani walikuwa kama ni miamko fulani usajili, lakini walikuwa hawana hali kubwa sana, uwezo mkubwa sana wa kuchezea Simba. Na nani tunaona, unajua mpira ni mchezo wa wazi. Kila mtu anauona uwanjani. Anajua ile pale kuna kitu anakifanya, ile pale kuna kitu akifanya. Ndio maana nasema kuna usajili ambao sisi tumekosea, wana Simba wa viongozi, mimi naomba akae chini, awamu inakuja wasajili wachezaji kwa kutulia, kwa umakini.
Okay. Dirisha dogo ndio ile hapa. Tumeona zimebaki siku kadhaa tu hapo mpaka sasa hivi tumemwona Saido ndio mchezaji ambaye ametambulishwa. Kwanza performance nzima ambayo ameionyesha Saido, kwa upande wako unaiongeleaje? Lakini pia wapi ambapo ungependa pia Simba iongeze nguvu zaidi kwenye dirisha hili?
Kwanza tumefurahi sana, tumefurahi usajili wa Saido, tumefurahi sana. Ni mtu ambaye ni mchezaji mzuri ambaye ana uwezo mkubwa, ni mchezaji ambaye ana kila kitu ambacho anacho. Tumeona game yake ya kwanza juzi hapa katia goli 3, kaondoka na mpira. Tumeona uwezo wake mkubwa alionyesha, na yeye mwenyewe alisema mimi nimekuja klabu ambayo ninahitaji, nilikuwa na hamu ya kuchezea tena sana sana katika moyo wangu, na mtu ambaye yeye alikuwa anataka sana sana acheze naye Chama. Na yeye alisema huyu jamaa nilikuwa natamani siku moja nije kucheza timu moja, sababu Chama, uwezo wa Chama ni mkubwa. Najua nikicheza na Chama na mimi Saido kuna vitu vikubwa sana tunaweza tukifanyia. Nasema Saido ni usajili sahihi.
Usajili ambao viongozi wa Simba hawajakosea, ni usajili mzuri. Ni mtu ambaye atatusaidia sana, ni mtu ambaye ana uwezo mkubwa, ni mtu ambaye kuna vitu vingi Simba anaweza akaifanyia, sababu hata tukiangalia alipotokea huko nyuma, alipokuwa katika Young Africans na Geita, kuna makubwa mengi kule kafanya, tumeyaona, na amekuja Simba juzi na game ya kwanza ana goli 3. Na maana game inakuja nyingine inakuja na 600 atafunga goli tena goli tatu zingine. Yeye kasema mimi lengo lake ni kufunga tu, ana lingine. Kaja Simba kwa ajili ya kufunga tu basi.
Okay. Wapi sasa Simba iende ikaongeze nguvu kwenye dirisha hili la usajili? Tumeona mpaka sasa Saido afu then mambo yamekuwa kimya.
Bado kwenye upande wa striker mwingine, bado Simba wana shida ya striker mbele pale. Finishing ya mwisho. Pale kuna Saido, kuna John Lafani Boko na Imani, lazima tupate wachezaji kama wawili ambao wana uwezo mkubwa kwenye hatua ya mwisho ya finishing. Simba inafeli sana kwenye mtu wa mwisho. Huku katikati, nyuma, mbele, sina shaka na timu yangu. Sema yule mtu wa kuscore magoli sisi bado hatukuwa hatuna, lakini imradi amekuja Saido atasaidia na Chama na Boko pale, na bado Simba kama wanahitaji kweli kwenye hatua ya klabu bingwa, tuende katika hatua yetu tuliyopanga mwaka huu msimu huu kufika hatua ya nusu finali, lazima tuongeze watu ambao kweli wana interest kubwa na watu ambao wenye uwezo mkubwa na watu ambao wana kipaji kikubwa ambacho wanaweza wakafunga.
Simba inaingia kila siku kwenye tetesi. Tumeona dirisha kubwa la usajili, tumeona pia dirisha hili dogo. Kila siku anaongelewa Manzoki, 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 lakini kwenye hilo mpaka sasa hivi Simba hajafanikiwa. Unadhani shida iko wapi? Mmekuwa mashabiki mkidanganywa kwamba vitu haviko sawa kwa kule ndani, huku nje zinatoka tu ni porojo za hapa na pale, au kwenye hilo Simba imekwama kusajili kutokana na mpunga ambao wamekuwa wakiwekewa mara kadhaa?
Saido nani Manzoki ni mchezaji mzuri. Ni wanasimba wengi wanakuwa wanamtamani toka mwaka jana, tulitegemea kwenye dirisha la kwanza kabisa atakuja, lakini wakashindwa kuelewana kwenye mikataba yao na ile klabu ya Viper kipindi kile, wenyewe wakasema wana mkataba naye, na yeye mwenyewe bwana mchezaji alikuwa anasema mkataba wangu unaisha muda fulani, mara tutakuja kusikia katimkia huko China. Ndio maana nasemaje, kama kweli wana viongozi wa Simba tunakuwa tuko serious sana, na najua siku hizi mpira biashara na mpira ni hela, mpira pesa. Kama kweli tukiweka kile ambacho yeye anachokihitaji Manzoki anaweza kuja Simba. Lakini kama tukiwa tunaleta pojo pojo maneno mengi hawezi kuja Simba. Lakini mimi na imani Manzoki akija pale Simba itapata mtu mzuri sana na ni mtu sahihi sana, kwa sababu ni mchezaji mzuri. Kuna siku moja nilimsikia anamuongelea Fiston Mayele, sababu alicheza timu moja na Manzoki, alisema ni mtu ambaye namfahamu, ni mtu ambaye anajua sana goli. Wakati wako AS Vita kule, yeye mwenyewe na Mayele, Manzoki anaanza, Mayele anatokea benchi. Ina maana lazima Mayele aingie baadaye. Na maana sasa viongozi wa Simba kama kweli tuko serious, tunahitaji malengo ya timie. Najua ni mtu ambaye ana mkataba, tuvunje mkataba, tutie hela, yule aje kuja kuongeza nguvu katika kwenye klabu yetu.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kote za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email babashopjrmtita33@gmail.com.